Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tuendelea kufundishana na kuelekezana tiba mbadala juu wetu ili tuweze kupata manufaa ya kujisaidia sisi wenyewe. Ndugu zangu, kuna mti hapa nimeuchuma au nilienda kung'oa kwa niaba ya kukata chembe moyo, ya kukata chembe ama chembe moyo. Haya ndiyo majani ya chembe ama chembe moyo. Haya ukiyashika, ukiyagusa, yana asili ya kuvunjika hivi. Haya majani haya ni mjarabu sana, na asili yake huu mti huwa unatambaa katika miti, unaweza kukuta kwenye vichuguu huwa unatambaa hivi. Haya ndiyo majani ya kutibu tatizo la chembe katika kifua, kiwe dume kiwe jike, kiwe cha mbele kiwe cha nyuma, ni mjarabu sana hakika dawa hii. Hii njia ya kuweza kuitumia, unaweza kuchukua haya majani ukafikicha katika mkono wako, ukachukua kama haya labda matatu hivi, ukachuma matatu tu, ukachuma matatu, kisha ukishachuma matatu ukayafikicha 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 mpaka yakawa yanatoka maji, yani yakawa kama ni mfano mume umeyafikicha sana yakalainika. Kisha mchanje mtu kwenye kifua, mbandike, chukua plasta mzibie pale, yani bandika plasta ili mradi isitoke ile dawa, ashinde nayo muda wa siku moja kuanzia asubuhi ile kabla hajakula chochote, akiwa kashaoga mpaka kesho yake atafungua. Basi wallahi tatizo hilo la chembe litakuwa lenye kuisha na kuondoka kabisa moja kwa moja. Kama anayo mbele na nyuma, basi unaweza ukafanya hivyo, mbele ukamchanja na nyuma ukamchanja, ukabandika dawa hiyo na ukamweka na plasta, akashinda nayo siku mzima. Sharti lake asibebe kitu chochote kilichokuwa kizito kwa siku hiyo, na wala asifanye kazi ngumu katika siku hiyo mpaka kesho Allah atakapomjalia, kwa maana anaoga kabisa asubuhi. Basi mwenye kufanya hivyo Allah atamnusuru na maradhi ya chembe, chembe moyo, iwe ni ya kurogwa, iwe ni ya uchawi, iwe tu ni yenyewe kusababishwa na vyakula, basi hakika mwanadamu huyo Mwenyezi Mungu atamuafu mwenye kutumia. Huu ni mti wa chembe moyo, na hapa nimeuchukua kwa niaba ya kazi hiyo. Kwa hiyo na mimi nakupeni faida. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher, sina mengi, endelea kupata faida. Natoa nitakapojisikia leo nimepata darasa, basi inshallah natoa ili ndugu zangu mpate faida, munufaike na nyinyi wenyewe. Inshallah tusibaki navyo vitu hivi, na nyinyi mpate kufahamu. Hii haina masharti yoyote, unachimba tu, unachukua mti, unamwomba Mwenyezi Mungu, unafikicha mkononi, unamchanja mtu kama ni chale 6 3, ameandika kifuani, unaweka na plasta, anashinda nayo. Sio sijui unaweka kuku, sijui unachinja kuku, unachinja kitu chochote kile, sio cha damu unaweka, hakuna hiyo. Unachukua tu na kufikicha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sharti kubwa tu ni kumtanguliza Allah. Allah na kumwomba Allah juu ya huyo mgonjwa ambaye unaomfanyia kazi hiyo. Sina mengi, endelea kufuatilia darasa zetu za Sharifu Teacher ili ujinufaishe na tiba mbadala za kiasili, tena zenye mujarabu na zenye kupona na zenye kutibu matatizo ya aina mbalimbali. Lakini ndugu zangu, pia nataka nikwambieni hivi karibuni tumeamua na ndugu zetu na baraza langu kukutungieni kitabu mjarabu cha shikeri, kitabu mjarabu cha shikeri. Hicho kitabu kitakuelekeza mtu amekuja na matatizo gani, anaumwa na nini, na tiba yake nini, na ufanye nini na aweze kupona. Kitabu hicho tunakiandaa na insha Allah biidhnillahi taala karim, tukipata nafasi tukiweza kukitengeneza na tukishakitunga na kikawa tayari, sasa tutakuambieni ndugu zetu, kitabu tumeshakitoa biidhnillah. Mwenye kutaka afate sehemu fulani basi aweze kujifunza maajabu ya shikeri. Mimi sisomi mle kishikeri kwa kubahatisha, yani nakutajia shikeri, unaangalia mwenyewe, unajua jinsi gani ya kuweza kumwangalia mtu na jinsi ya kuweza kumtibia mtu. Hicho kitakueleza mtu anaumwa na nini, ana tatizo gani, limetoka wapi na umtibie vipi. Sina mengi, wa hadha salam wal afwa minkum.